Nasema mwanakondoo anachukuliwa alafu anapelekwa, yani alikuwa anapelekwa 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 mpaka jangwani. Akifika jangwani anawekewa mikono. Unasikia? Afu anasemewa maneno. Wewe ni mwanakondoo uichukuayo dhambi ya wana wa Israeli. Wewe unachukua hizi dhambi unaondoka na unapotea huko. Na uende huko uwe mtii mpaka kufa. Hivi unajua ndo maneno alikuwa anaambiwa. Na uende huko uwe mtii mpaka kufa. Alafu picha ikanijia yule mwanakondoo ni mnyama, alikuwa ni mtii kiasi kwamba alikuwa harudi nyuma. Yaani akiambiwa nenda, mwanakondoo akianza kufanya hivi, alikuwa arudi nyuma kurudi kwenye manyasi. Alikuwa anaelekea jangwani. Yaani anaondoka anaondoka na dhambi mpaka jangwani, na maji yanaisha, njaa inamuuma, lakini amebeba dhambi mpaka mauti. Anakwenda, anakwenda, anakwenda mpaka anadondoka. Anakufa. Anakufa na dhambi mwaka mzima. Yaani ndicho alichokuwa ananiambia hapa. Mwana-kondoo alivyokuwa mtii. Ndio maana anasema hivi, mwana-kondoo akawa mtii hata mauti. Sio Yesu tu alikuwa mtii mpaka mauti, hata yule mwana-kondoo wa mfano naye alikuwa ni mtii mpaka mauti. Kila mwaka alikuwa anatokea kondoo mmoja kuwa mtii mpaka mauti, kwa sababu ya dhambi ya wana wa Israeli ya mwaka mmoja. Alafu Muisraeli akiondoka pale yuko kifua mbele, ana dhambi mwaka mzima. Kwa sababu mwana kondoo amechukua dhambi ameenda nazo jangwani. Hazipo tena mjini. Yaani walikuwa waziachi mjini, unajua? Too much. Walikuwa waziachi mjini. Mjini dhambi ilikuwa hairuhusiwi kukaa. Inabidi mwana kondoo achukue aende nayo jangwani. Inakaa huko, inafia huko. Baada ya mwaka wanachukuliwa kondoo mwingine tena anapelekwa. Hello. Dhambi ilikuwa hairuhusiwi kukaa mjini. Lakini ile ilikuwa ni mwaka kwa mwaka. Ndio tumesoma kwenye Waebrania anasema, lakini zile zilikuwa hazina uwezo wa kuondoa dhambi. Hivyo Mungu akaupenda ulimwengu akamleta mwana-kondoo ambaye ataichukua dhambi hata milele. Ili wewe usiwe na dhambi. Guys, ili wewe usiwe na dhambi. Yaani dhambi sio siku kitu cha kuchekea. Yaani dhambi ni serious issue. Unajua tumekaa kama vile tunaiongeaga kama vitu vya mchezo mchezo, hadi watoto tunaweza tukawaongelesha kuhusu dhambi, wala hatuogopi. Yaani tunamuongelesha mtoto kuhusu dhambi, yani it's like mtoto kunywa chai. It's like kumwambia mtoto ukifanya hivyo ni dhambi. Yaani unawezaje kumwambia mtoto dhambi? Yaani mimi sijui wazazi, mimi sijui unachowaza, mimi sijui unachowaza. Yaani unawezaje kumwambia mtoto dhambi? Yaani watoto wamekaa, yuko darasa sura ya 3 au la 4, lakini anajua dhambi kuliko vitu vingine vyote. Ukamwambia mama ameniambia hicho dhambi. Baba ameniambia hicho dhambi. Yaani anachojua ni dhambi, dhambi, dhambi. Anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, yeye anachojua dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi ni kitu serious. Apostle wakati ameanza kufundisha anasema mfumo wa Mungu alivyouweka ni system ambayo yani kila kitu unachokiona, laana zote ni system ambazo yeye ameiweka. Yaani system ambazo ameziweka. Na laana zote zipo kwenye kitu kimoja tu, dhambi. Basi. Yeye mwenyewe aliyoweka hiyo system, yeye mwenyewe ndio ameiondoa. Yaani sijui kwa nini, hamtaki kukubali yeye alichokifanya. Yaani yeye aliyoiweka, yeye ndio ameiondoa. Yaani unamkataliaje kwamba Apostle aliniambia juzi alikuwa Moshi kwenye huduma. Juzi alikuwa Moshi kwenye huduma. Ikasemwa kama hivi, like here anasema dhambi yenu imeondolewa. Watu walinyanyuka huko nyuma. Akasema acha mchezo, tunayo dhambi, tunayo dhambi. Imagine. Watu wamegoma kwamba wanayo dhambi. Leo pia watu wamegoma kwamba wanayo dhambi. Pastor Caesar ni Freemason anasema eti hamna dhambi. Wewe ukisema, once ukisema kwamba dhambi ipo, maana yake umepinga kazi yote iliyofanyika. Yaani umepinga, yani wewe sio Mkristo. Yaani qualification yako ya kwanza, wewe sio Mkristo. Yaani ukisema tu kwamba, achilia mbali kusema kwamba ipo dhambi, kusema kwamba mtu fulani ana dhambi, wewe umepinga kazi ya msalaba. Unless otherwise umesema kwamba mtu yule ana dhambi, umesikia akimpinga Kristo akisema mimi simwamini Yesu.
Mimi siamini kama Yesu alikufa msalabani. Mimi siamini Yesu kama alikuja. Unathubutu unasema yule ana dhambi. Kwa nini? Bible inasema kwenye Yohana 16, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi, hawakumwamini Yesu. Usipomwamini tu Yesu ndio unakuwa na dhambi. Lakini mtu yoyote ambaye amemwamini Yesu huwezi kuthubutu kusema anayo. Kwa nini? Kwa sababu wale wote watakaoamini wafanye nini? Wawe na uzima. Wowote watakaofanya nini? Wowote ni nani? Yoyote aliyeamini. Yoyote aliyeamini nini? Kwamba Yesu alikuja, akafa msalabani, akafufuka. Alikufa msalabani kwa sababu gani? Alizichukua dhambi za ulimwengu. Akazipeleka wapi? Akazipeleka, hem, tuanzie hapo dakika hizi chache. Wakolosai. Mimi wakati tunaenda kusoma hii, katika maisha yangu nili struggle sana. Nilifight sana. Na kuna mahala fulani nilifika nikajua kwamba nikiingia kwenye wokovu mambo yangu fulani yatanyoka. Yatanyoka, maisha yangu yatakaa sawa sawa, nitafanikiwa. Ila nilivyoingia, vile ambavyo nilikuwa nategemea iwe vilikuwa opposite, yani kinyume kabisa. Yani hata yale mafanikio madogo niliyokuwa nayo yalipotea. Yani nikajikuta yani kila siku inavyozidi nazama, kila siku inavyozidi nazama, kila siku inavyozidi, sio tu nazama kwenye maisha yangu, nazame kwenye jamii. Yani hata ile jamii iliyonizunguka tu nazama kwayo. Yani ninapotea. Yani umeshawahi kupotea kwenye jamii, katikati ya jamii afu unapotea. Katikati ya ndugu zako afu unapotea. Yani uonani nao, uwaoni. Yani kwamba unapotea katika namna gani? Kwamba kila nilivyokuwa nazidi kukaa, kila kitu kilichokuwa kinanizunguka kwangu kilikuwa dhambi. Kila kitu, ndugu zangu wote walikuwa dhambi kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile knowledge ya dhambi. Yaani kwamba kila siku mimi nianzie ratiba ya Jumapili. Jumapili naingia ibadani. Nikiingia ibadani asubuhi mpaka jioni najifunza dhambi. Jumatatu naenda kwenye kukulia wokovu. Nikifika kwenye kukulia wokovu najifunza dhambi ile jioni, nikitoka kwenye kazi zangu jioni nikienda pale, yani ile najifunza mpaka saa 1 usiku najifunza tu dhambi. Jumanne tuna mafundisho ya kwenye seli. Si unakumbuka eh? Cell group, tunaenda kwenye cell group mwanzo mwisho najifunza dhambi. Ijumaa ibada ya ukombozi, naenda kujikomboa kwenye dhambi. Hivi umeona system hiyo? Jumamosi usafi kanisani, tukimaliza maombi kwa ajili ya dhambi. Hivi umeona Jumatatu mpaka Jumatatu ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Kwa hiyo ndani yangu ikajaa dhambi. Ndani yangu ikajaa dhambi. Nikaanza kujikuta kwamba ninachomoka kwenye kila kitu. Ndugu zangu wote nawaona dhambi. Kila mtu namuona dhambi. Hadi babangu mzazi nilikuwa namuona dhambi. Jinsi nilivyopotea. Yaani nilikuwa giza. Nilipurutika, nikapuka kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu ya dhambi. Dhambi sio kitu cha mchezo mchezo, sio kitu cha kuchekea chekea. Yaani ni kitu ambacho kinakupeleka kwenye umaskini mpaka unashangaa. Kwa kukifahamu tu. Apostle hapa ameanza kufundisha hapa kwamba anasema Adam, yani Eva alichoambiwa, aliambiwa tu dhambi. Yaani aliambiwa sio dhambi unafikiri labda ni kitu kibaya. Dhambi ni kufahamu kitu hichi ni kibaya. Yaani kumwambia kwamba ukifanya hichi ni kibaya, yani huo ni ufahamu wa dhambi. Kwa hiyo yani Eva alichoambiwa na Ibilisi ni hali ya mabaya na mema yaliyopo. Basi tayari akawa corrupt. Kwa hiyo mimi ufahamu wangu ulikuwa ufahamu mzuri. Mimi nilikuwa mtu mzuri, nilikuwa napenda watu, ndugu zangu nawapenda, tunakumbatiana, tunakutana kila weekendi. Wakiniita club naenda club, tunakaa tunazungumza, tunafanya nini. Lakini baada ya kufahamu tu dhambi, ilikuwa akiniita club naambia hivi hivi unanionaje, naweza mimi kuja huko? Mimi? Kwa nini? Ufahamu wa dhambi uliokuwa ndani yangu kwamba nikienda club ni dhambi kiasi gani. Yaani sina ufahamu mwingine, nina ufahamu tu wa dhambi. Wakati ndugu yangu ameniita, bwana njoo tuzungumze hapa, nina jambo nataka tuzungumze, naambia huko siwezi kuja. Mdogo wangu alioa, yule Edwin. Imagine mdogo wangu tumbo moja alioa, alikuwa anafanya nani vikao vyake kwenye baa, vikao vya harusi kwenye baa. Waliniita kwenye kikao kwenye baa, nikamwambia over my dead body, labda nife ndio nitakuja huko. Mimi Nije baa kufanya kikao mimi hivyo? Apostle, unajua nilikuwa mjesheria? Acha kabisa. Yaani kiburi, nilikuwa na kiburi cha hatari. Mimi nije baa? Acha kabisa. Siji huko. Wameanza kikao mpaka muulize Edwin, atakwambia. Kesho tukirudi wewe muulize. Mpaka wanamaliza sijawahi kwenda kwenye kikao hata siku moja. Na nikamwambia na mchango wangu si wapi? Siwezi kuwapa mchango, nimesikia kwanza mna budget ya bia. Mimi hela yangu, hela ya Mtakatifu Caesar iende kwenye baa, kwenye bia, ikanunue bia eti Kilimanjaro, sijui watu wanywe. Haiwezekani. Ndio mindset nilikuwa nayo. Lakini before hapo sikuwa hivyo brother, nilikuwa mtu mzuri. Ikitokea tu kwa kwenye kikao, iko wapi? Iko klabu ya wazee, nishafika. Jamani, sasa habari za hapa, tunakaa kwenye kikao pale tunaongea, jamani tunamaliza, jamani michango na nini? Bwana chukua hii 100,000 200,000 na nini. Niko mtu mzuri sana. Pastor na nini? Caesar mtu mzuri sana. Lakini baadaye wakawa niita Caesar, Caesar amekuwa mtu wa ajabu. Babangu alikuwa anasema Caesar amekuwa radical. Yaani nimekuwa radicalized. Radical. Caesar amekuwa radical. Kwa nini? Knowledge of sin. Mimi sikubadilika physically, nilikuwa yule yule. Yule yule nilivyo, nilikuwa nakula kila kitu vile vile, ila ufahamu wangu ulikuwa corrupt. The way nilichokuwa naambiwa. Ndio kilichopo leo. Mind of sin ndio imejaa kwa watu. Tusome hii afu narudi kwenye hiyo story. Wakolosai. Wakolosai 2. Nani anasoma?
Yeah.
Aha, soma Wakolosai 2, anza kusoma mstari wa 14.
Wakolosai 2:14 nasema,
Hebu anza kusoma 8 tu. Dakika hizi tunazimaliza hapo. Anza 8.
Wakolosai 2:8 inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Angalieni. Unasikia? Mtu asiwafanye mateka na madanganyo yake ya elimu ya nini? Ya bure, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Yaani kuna watu wanatengeneza vitu vyao, utafikiri ni vya Mungu kweli, lakini ni vitu vyao tu. Ila yani ni vitu vyao katika namna gani? Ngoja nikwambie jinsi wanavyovileta. Yaani ni jinsi wanavyovileta, hawavileti kana kwamba wamevitoa nyumbani kwao. Wanavileta kana kwamba ni vya Mungu, vimetoka kwa Mungu. Ila mimi sikatai kama vimetoka kwa Mungu, ila ni wakati. Huyu apostle wakati anazungumza hapa, anazungumza habari ya wakati. Time. Wakati gani hivyo vitu? Kwa sababu unatuletea vitu vya wakati wa simu ya kukoroga hivi. Wangapi nani walitumia ile ya krr, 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 krr. Alafu kule utasikia operator, operator. Ndio hapo unapokea hivyo mzee. Naomba 15 Geita. Si ndivyo? Haya, subiri tutakuita. Kwacha. Yale maisha yalikuwa magumu. Sasa imagine leo. Sasa mtu uko niko na digitali namna hii. Angalia. Niko na digitali namna hii. Afu ghafla mtu anataka, umekuja na digitali anataka aanze. Krr, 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 hivi utamwangaliaje? Leo siombi 15 Geita. Siombi nataka sasa hivi nataka niongee na Obama, nafanya tu hivi.
Hakuna dalali katikati.
Halo Obama, habari ya saizi? Yuko Amerika, sio mji gani huko. Siombi. Ni nyakati, na kwa Mungu kuko hivyo hivyo. Sasa leo watu anakuja na mambo yake, lakini anayaweka katika namna ni ya Mungu. Simply eti kwa sababu amesoma kwenye hichi kitabu. Hichi kitabu kina nyakati. Ni kweli kimetoka kwenye hichi kitabu, lakini nyakati yake ikoje? Hapa tumesoma sasa hivi Waebrania anasema aondoa la kale ili alete nini? Jipya. Sasa la kale bado limo humu, yani kwenye maandiko bado limo, ila yeye katika system alishaliondoa.
Aliondoa kama
Halipo. Sijui kama nimeongea sana apostle. Yaani kwenye maandiko lipo, ila kwenye system yake ya kimungu halipo. Alishaondoa. Kwa hiyo sasa anasema anakuja na madanganyo matupu na mafundisho yao ya binadamu. Endelea sasa kusoma.
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Too much. Yaani anasema madanganyo matupu kwa jinsi ya mafundisho ya awali, yani yaliyotangulia, sio kwamba hayakuwepo. Yalikuwepo na yalikuwa ni ya Mungu, ila ni yaliyotangulia, hayatakiwi kuendelea.
Ukiendelea nayo unakosea, unapishana naye. Yaani wewe unaenda yeye anarudi. Unapishana nayo. Time. Endelea.
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Ongeza sauti kidogo.
wala si kwa jinsi ya Kristo.
Unasikia? Yaani mimi naomba niweke, naomba nisisitize. Naomba nisisitize, naomba nisisitize. Kuna mtu mmoja hapa ananitazama, ananiangalia, nataka nimsisitizie. Naomba nisome, naomba nisome, naomba nisome hiyo nirudie mimi vizuri kabisa hapa. Isikilize, isikilize vizuri. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Yaani yalikuwepo, yanatambulika hata mbinguni, ila yalikuwa ya awali. Hivi mwisho kusikia mtu anasema huyu ni mwanangu lakini yuko darasa la awali. Maana yake nini? Darasa la kwanza. Si ndio? Yaani sio kwamba hayupo shuleni, ila yuko darasa la awali. Sasa anasema kwa jinsi ya elimu ya awali, yani ya mwanzo. Lakini ni ya Mungu, ila ni ya mwanzo. Ila kwa sababu ni ya mwanzo, kwa sasa hivi ukiyaleta hapa ni madanganyo. Kwa sababu wewe sio la kwanza tena. Umeshatoka la kwanza, kwa nini unataka tena kujifunza la kwanza? Afu anaendelea mbele, sikiliza hapa alichosema. Sikiliza hapa alichosema. Sikiliza hapa alichosema. Sikiliza. Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Ni ya Mungu, ni mafundisho ya Mungu, lakini sio jinsi ya Kristo. Kuna siku moja niliwahi kufundisha hichi kitu, sijui nilifundisha mkoa gani. Nikasema kuna maneno ya Mungu afu kuna maneno ya Kristo. Ni vitu viwili tofauti. Maneno ya Mungu na maneno ya Kristo ni vitu viwili tofauti. Maneno ya Mungu yapo. Yanasema usimwache mwanamke mchawi akafanya nini? Aishi. Ni maneno ya Mungu na yasimame. Mwanamke akifumaniwa katika tendo la uzinzi, Kristo hawezi kusema hivyo. Kristo anasema yote atakayeamini aishi. Ndio maneno ya Kristo. Anasema kwa hiyo hayapo katika jinsi ya Kristo, ila ni mafundisho ya awali, ni mafundisho ya mwanzo. Endelea kusoma.
9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Alo, ngoja uone. Ngoja uone. Ngoja uone. Anapozungumza, anazungumza katika yeye unakaa utimilifu wote wa kiungu wa Mungu katika jinsi ya mwili. Yaani katika jinsi ya mwili watu wamejitahidi sana kuwa kama Mungu. Wamejitahidi sana kufanya vitu kwamba wanyoke kabisa, waonekane kwamba wao ni watakatifu, lakini ilishindikana. Ila katika Kristo utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake. Wote unakamilika. Endelea, endelea, twende hapo mbele.
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Alo, alo, ninyi mmefanya nini? Ninyi mmefanya nini?
Mmetimilika, mmetimilika.
Mmetimilika, mmekuwa kamili. Endelea kusoma.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
Endelea.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu. Yaani nguvu za Mungu unaamini. Yaani unaamini kwamba imagine, kaa hapo hapo, weka kidole. Imagine ushawahi kuona lile dude unahitaji lile excavator, eh? Excavator ndio linafanya hivi, eh? Si ndio, eh? Imagine umekaa tu pale kwenye ujenzi wa barabara. Umekaa tu afu una observe tu namna hii. Una observe namna hii afu una enjoy tu, afu unaanza kuamini zile nguvu za lile excavator. Yaani sio kwamba wewe utakuwa unafanya chochote kuhusu ile excavator, lakini unaamini tu kuhusu zile nguvu za I say, power ile bwana. Safi sana bwana. Yaani nachukua jiwe ninapeleka kule. I say. Sasa anasema na wewe kuziamini nguvu za Mungu. Yaani unaamini tu nguvu za Mungu. Yaani hutakiwi kuwa nazo wala, yaani unaziamini tu kwamba kuna nguvu za Mungu. Unaamini tu. Endelea.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
Hapo hapo kwanza weka vizuri. Apostle hapa alikuwa anazungumza, anasema hivi, kuanzia Adam Mpaka Kristo watu wote walikuwa wamekufa. Yaani watu mnaona wanatembea, lakini walikuwa wamefanya nini? Wamekufa. Hata leo hii wapo watu wengi wamekufa. Kwani unafikiri unawaona kabisa hata hapa sasa hivi wapo watu wamekufa, wapo hapa, wapo hapa. Mtu mmoja anasema kwani ni mimi? Mimi sijui kama ni wewe. Ila wapo watu hapo wamekufa. Kwa nini? Utaona hapa mbele kwa nini watakuwa wamekufa. Soma tena sasa huo mstari ujue kwa nini unaweza ukawa upo hapa unakula kabisa lakini umekufa. Soma.
Aliwafanya hai pamoja na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Rudi nyuma pale. Alo, alo, alo. Unakuwa umekufa kwa sababu gani?
Makosa.
Unakuwa umekufa kwa sababu gani? Kwa sababu una dhambi. Haya. Wangapi wana dhambi? Nyosha mkono juu. Si unaona? Mlivyosikia tu inahusishwa na kufa, hamtaki tena. Ndivyo ilivyo. Haufi kwa sababu umekufa, unakufa kwa sababu una dhambi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake wa pekee, ili yoyote aaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Hiyo kitu mnaamini sana kuhusu hiyo, ila kuamini kwamba hamna dhambi hamtaki. Hauwezi kuwa na uzima wa milele kama una dhambi. Hakuna mtu yoyote mwenye kosa lolote hata dogo hivi amekufa. Endelea kusoma.
Mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote,
Alo, hivi unasikia? Aliwafanya hai. Aliwafanya hai kwa njia gani? Kwa kuwasamehe makosa. Yeah. Sasa wewe siku moja ukisikia tu kwamba umehukumiwa, ujue umerudi kwenye nini? Naongea na mtu mmoja hapa. Ukisikia kwamba umehukumiwa, yani kuna kitu kimekuja imekuhukumu kwamba wewe ni mkosa, maana yake umerudi kwenye nini? No, hujarudi kwenye dhambi. Anasema hivi, mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Sikiliza. Mlikuwa wafu kwa sababu ya nini? Makosa. Sawa? Akawafanya hai kwa kufanya nini? Kusamehe. Sawa? Sasa nakuuliza swali. Siku moja ukijisikia wewe umekosa, maana yake umefanya nini? Maana yake umekufa. Yaani hauhitaji mtu akuambie umekufa, unahitaji ujue moyo wako umekuambia nini. Ukisikia moyo wako unaambia hapo dhambi. Yaani ukisikia tu neno moyo wako umesema umefanya dhambi, tayari maana yake ushakuwa mfu. Kwa nini? Kwa sababu umesahau kazi ya msalaba. Umesahau kwamba msalaba ulikusamehe. Akiisha kutusamehe makosa yetu yote. Endelea kusoma.
akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Ngoja nifanye na mazoezi. Hebu soma tena kwa nguvu kidogo.
akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Akisha kufanya nini? Kuifuta. Hapa kuna mtu yote anafanya kazi polisi, mahakama au mwanasheria au nini? Hamna. Angetusaidia. Ila iko hivi. Ukienda polisi, ukiingizwa pale, kitu cha kwanza kabisa ambacho wanafanya, wanafungua kitu fulani kinaitwa charge sheet. Inaitwa nini? Charge sheet. Maana yake ni nini anafungua? Hati ya mashtaka. Kitu cha kwanza, yani ukiingia tu polisi pale, ukiona tu wamefungua, ukisikia kitu wanasema jalada lake liko wapi, maana yake wanauliza hati ya mashtaka. Ndio anachouliza, charge sheet. Yaani ukiingia tu pale ukifunguliwa jalada, jalada lake namba ngapi, ujue wameulizia habari ya hati ya mashtaka yako. Sasa yeye Kristo alichofanya, amekuja amefuta. Yaani kwamba hati imefutwa, haipo. Yaani maana yake wameandika humo ndani. Alafu nini? Ya yote ni charge sheet. Alafu nini nyingine? Hivi umeziona hizo charge? Hizi zote hizi. Alafu Yesu alikuwa amezichungulia siku nyingi sana. Akasikia akasema huyu haponi, huyu haponi, huyu haponi. Sasa hapa nitafanyaje? Mbona rahisi tu. Mimi naenda kufuta. Yaani Yesu anao uwezo wa kufuta hizi charge sheet zote.
Anafuta, ila faili lako lipo, ila charge sheet zote anafanya nini? Zimefutwa. Kwa hiyo hebu niambie, mpelelezi akiitisha ile faili nini inatokea?
Hawezi kusoma.
Hakuna cha kusoma. Ikija tu akifungua anasema, kwani huyu, kwani ameletwa hapa kuna nini? Ah, sijui alileta sijui mzizi. Mbona faili lake hamna kitu? Jamani, mwacheni aende huyu jamaa. Unaondoka. Hebu malizia kusoma uone hicho kitu.
Iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaijumuisha
Halo, halo, ngoja kwanza. Ngoja nikwambie, hiyo charge sheet ndio inayosema wewe una dhambi. Hiyo charge sheet ambayo naizungumza sasa hivi ndio inayosema wewe una dhambi. Anasema akaiondoa isiwepo, akaiondoa isiwepo.
tena.
Manake nini? Kama ameiondoa hiyo isiwepo tena, manake wewe usiwe na nini? Manake usiwe na dhambi tena. Kwa hiyo ukizungumza kwamba unayo dhambi, manake nini? Acha swala la kufa. Kama umeamini kwamba yeye aliiondoa isiwepo tena, manake kwamba huna dhambi. Alafu siku nyingine ghafla ukasema nina dhambi, manake nini? Wewe umeirudisha ile chaji yako, hujaamini alichokisema kwamba ameondoa. Hujaamini alichokisema kwamba ameondoa. Ndio unapoingia kwenye ile grupu ya mpinga Kristo. Watu wanafikiri mpinga Kristo sijui mtu gani. Mpinga Kristo ni yule tu anayekataa kwamba dhambi haikuondolewa. Mpinga Kristo. Na namba moja ni wachungaji. Namba moja, mimi nazungumza wazi na mnaniona sasa hivi nchi nzima, dunia nzima mnaniangalia. Namba moja ni wachungaji. Kila siku mnasema dhambi, mnapinga kazi ya Kristo. Huwezi kusema dhambi wakati Kristo alikufa msalabani. Huwezi. Damu imemwagika msalabani, wewe unasema dhambi. Kwa hiyo mimi nikawa radical kwa sababu tu ya kujua dhambi, ya kujua dhambi. Baadaye Kristo ni mwema, akanipitisha mahala nikakutana na hizi habari. Nikiwa niko chakali, nikiwa sina kitu, nikiwa nimeshachakaa, ndugu zangu washanitenga, sina hili, sina lile. Kazi nilikuwa nafanya kazi nzuri kwenye benki, nimeshatoka kwenye kazi ya benki, niko mtaani, sina kazi, sina nini. Nafika mahala hata kuna wakati sina hata hela ya kula. Nilikaa nyumbani miezi 6, sijaenda hata kanisani. Nisema sasa imechoka. Sasa kule ambapo nilikuwa nafikiria ndio ningepata, sasa huko ndio nimepoteza kila kitu. Nimekuwa mwana wa dhambi kuliko kitu kingine chochote. Miezi 6. Ndipo nilipokutana na Kristo. Akisema haya maneno. Nikasikia haya maneno. Nikayabeba haya maneno. Nikatembea na haya maneno. Nikasema kumbe mimi sina dhambi. Kumbe mimi ni mtakatifu. Kumbe mimi ni mwenye haki. Mimi ni mtu wa juu sio wa chini. Nikaanza kuzungumza haya maneno. Kuanzia hapo maisha yakaanza kubadilika. Maisha yakaanza kubadilika. Kuanzia mwaka 2007, 2008, 2009, 2010 tumekuja, tumekuja, tumekuja. Mpaka leo mimi ni mtu mwingine, ni kitu kingine. Ni kitu kingine. Kwa kuamini tu haya maneno ya kipuzi, ya kijinga jinga ya kusema dhambi sina. Amen. Hallelujah. Hivyo. Kwa hiyo leo apostol alivyosema, leo nataka uondoke, muda wetu umeisha, tunatembea mpaka kufika saa hizi kina mama na wewe waende ukafanya mambo mengine. Apostol amesema tutoke leo tutembee kifua mbele tukisema hatuna dhambi. Ukombozi wa kwanza namba moja unakuja kwenye hilo neno moja tu kwamba we huna dhambi. Ndio ukombozi unapoanza. Kila kitu ambacho kimekushika kinaanza kukuachia hapo. Hata wale watu wote ambao Yesu alikuwa anakutana nao wako na magonjwa, Yesu alikuwa hangaiki na ugonjwa. Hakuwahi kusema haya kansa ondoka au anasema dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Hakuzungumza habari ya ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ndio imeshika ugonjwa. Tunapoendelea mpaka Ijumaa utakuja kuona dhambi inavyoshika ugonjwa, dhambi inavyokushika kwenye umaskini, dhambi inavyofanya hivi. Ila watu wameikumbatia dhambi. Watu wanaichukua dhambi wanawafundisha watoto. Ulinionyesha ni ile clip kwenye ni status ile, yule mtoto anazungumza, amesema nini? Hebu isikilizishe ile clip. Yaani vitu vya ajabu. Yaani afu ninyi wazazi ndio mnaona watoto wakisema hivyo, wanasema haleluya. Oh! Kumbe mtoto mnampa mauti za ajabu. Hebu isikilizishe bwana.
Mithali 10 fungu la kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Niyo safi kabisa.
Kutoka 20 fungu la 8.
Sikiliza, ashaingia hapo.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Sikiliza.
Kutoka 20 fungu la 16. Usimshuhudie jirani yako
Unasikia? Unasikia Likwenge? Unasikia huko? Yaani usimshuhudie jirani yako uongo. Yaani ndio vitu ambavyo tunawakakarisha watoto. Hivi unategemea huyu mtoto atakuwa ni mtoto aina gani? Baadaye atakuwa mtoto huyu hapa. Tumalizie na hiyo. Mathayo. Atakuwa huyu hapa. Mathayo, nisome Mathayo 1 minute. Mathayo 23. Naomba nisome kuanzia mstari wa 15.
Mathayo 23 mstari wa 15. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Wanafiki. Ya, halo. Yaani ole wenu waandishi na Mafarisayo mnaopita nchi kavu na baharini, mnamfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Maana mnamwambia haya maneno ya uzima, maneno ya Mungu haya. Kwa mfano huyu mtoto alipokuwa anaambiwa, si ndio? Anaambiwa haya maneno kana kwamba inasikia kama ni maneno ya Mungu, sawa? Na wanaoyazungumza haya maneno ni Mafarisayo, kwa sababu wanamwambia mistari ambayo ni ya kwao. Usimshuhudie jirani yako uongo, usizini, usifanye nini. Unakuta mtoto ameshika kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 10. Alafu mnasema ndio amefuzu. Kuna nani fulani, kuna nani fulani sitaisema hapa hewani, ila ni dini fulani wanakuambia amepokea kitu fulani. Nyie wote mnajua hizo habari kwamba mtoto akifika mahali fulani anasema amepokea kitu fulani, anafanyiwa sherehe. Si mnajuaga? Anafundishwa vile vitu, amri ya kwanza mpaka ya mwisho anaijua yote. Usizini, usiue, usifanye nini. Sasa mtoto anaanza kujiuliza, hivi ulisikia pale walisema usizini eh? Hivi nini hiyo? Hivi unamfundisha afanye nini? Sasa mnapita baharini na nchi kavu kumfanya mtu mmoja awe mwongofu. Akishakuwa mwongofu, sikiliza sasa, mnamfanya anakuwa mbaya mara mbili kuliko ninyi. Anasema mnamfanya anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko nyinyi. Kwa nini? Mimi nilikuwa mtu mzuri sana, ila nilipofundishwa tu habari ya dhambi nikawa mtu wa mbaya mara mbili kuliko nilivyokuwa, kuliko mwalimu wangu alivyokuwa. Ila namshukuru Mungu aliniokoa kutoka hapo, akanifanya kuwa mwana wa nuru. Leo nazungumza nuru. Kinywani mwangu hutakaa usikie siku moja nazungumza dhambi, haitakaa isikike. Kule kwetu wananiitaga Freemason kwa sababu hiyo moja tu, kwamba yule pastor azungumzi dhambi. Hivi ni sifa gani pastor akizungumza kuhusu dhambi? Eti kuna sifa gani? Tuzungumze kuhusu haki, tuzungumze kilicho cha kwetu. Yani tusizungumze, yani nilizungumza wakati fulani apostle, nakumbuka nikasema tusizungumze vya jirani, tuzungumze vya nyumbani kwetu. Vya nyumbani kwetu ni vya haki. Kwa nini tuzungumze vya jirani vya dhambi? Alafu inaua. Bible inasema andiko ufanya nini? Unajua maana yake ni nini? Andiko maana yake ni kwamba ni kitu ambacho hakipindishwi. Yaani unafanya kutokana na kilivyoandikwa. Ndiyo maana ya andiko. Andiko huua, yani kilivyoandikwa ndivyo unavyofanya. Lakini anamalizia mbele, lakini roho fanya nini? Roho haifanyi hivyo. Roho inafanya kutokana na inavyotakiwa kufanywa. Yaani kwa wakati huo anaangalia ina saizi inatakiwa ifanyweje. Yaani hakuna formula kwenye roho. Kwenye roho hivi anatakiwa afanyweje? Huyu mwanamke ni mzinzi kabisa, lakini anatakiwa afanyweje? Anatakiwa aishi. Roho anasema anatakiwa aishi, ila andiko anasema mwanamke wa jinsia anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Ndio andiko lilivyosema. Lakini roho inasemaje? Roho inasema aliye asiye na dhambi awe wa kwanza kumfanya nini? Hello. Kwa hiyo tuongee mambo ya roho ambayo yatatuuisha, ambayo kila wakati yatatufanya sisi tuwe wazima. Anasema kwenye Yohana 7 anasema hivi, yule atakayesikia maneno yangu ndani yake itafanya nini? Itatoka chemchemi ya nini? Ya maji uzima. Maneno gani ninayoongea? Haya maneno ninayozungumza kwamba dhambi haiko, we ni mtu wa haki. Hayo maneno yakikuingia ndani yako utaona itaanza kutoka mito ya maji ya uzima. Kila kitu chako kinapokea uzima. Kila kitu chako kinapokea uzima. Tangu maneno hayo yaanze kuingia ndani yangu, nikayaamini, yakakaa ndani yangu, yakaanza kububujika ndani yangu uzima. Kila kitu cha kwangu kilikuwa kinapokea uzima na kinaendelea kupokea uzima. Dunia iko tayari kuona miujiza yangu mingi ya ajabu, ya ajabu, vitu ambavyo hawajawahi kuviona, vitu vinatokea ambavyo hawajawahi kufikiria. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale maji yanayotoka ndani yangu. Hello?
Amen. Amen. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya kwanza. Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina ya Urambo. Juzi tulikuwa Tabora wiki mbili tatu, eh? Wiki tatu zilizopita tulikuwa Tabora. Hao ndugu zangu walikuja Tabora, wakaniambia neno moja, wakaniambia Pastor, hauwezi kuacha kuja Urambo. Hata kama umekuja leo, ingebidi twende moja kwa moja kipindi hichi hichi, lakini nenda Dar es Salaam, isipite muda uje kwetu Urambo uzungumze na sisi, kwa sababu tunataka kusikia maneno ya uzima. Kwa kweli tulimtii Kristo. Hatukujua tunakuja kukutana na nani, tunazungumza nini. Na namshukuru Mungu kwamba jana jioni tuliondoka Dar es Salaam. Mungu ametubariki mno, safari yetu ilikuwa ni njema. Huwezi kuamini, unajua tangu tumeondoka tumewasha gari Segerea, tumeshuka tu Morogoro pale, si ndio? Tumechukua Morogoro tu chakula, tulipoingia kwenye gari hatujashuka mpaka hapa Urambo. Hakuna pancha, hakuna nini, hakuna nini, ni kwa sababu ya wewe. Amen. Kwa hiyo tutakuwepo mpaka Ijumaa jioni, tutakuwa tunamaliza semina yetu. Tutakwenda kwa mtindo huu, kesho tutaendelea kusema ya maneno, ila kesho kutwa nataka kila mtu awe na swali lake, ambaye anafikiri kwamba analo jambo linamtatiza, anataka kuuliza, atauliza hapa. Lakini pia wengine hawawezi kuongea. Wengine hawawezi kuongea. Andika tu kwenye kikaratasi. Kesho ndio nacho. Andika tu kwenye karatasi. Mimi nataka kujua kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kifunge, ukifika pale mezani, kiweke pale au mkabidhi mtu aliyoko pale. Kama unaona shida usiandike hata jina lako, haina hata shida. Lakini sisi tutakuja siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tutataka tuitumie hiyo siku kama ni siku ya kujibu maswali yote ambayo yatakuwa yamejitokeza kutokana na yale ambayo tunayazungumza siku zote kwenye Top TV, kwenye mitandao, kwenye nini, lakini pia na yale utayasikia leo na kesho unaweza kuuliza hivyo. Lakini zaidi sana hiyo Ijumaa pia, kama Kristo hawezi kuja hapa afu akaondoka kuna watu wanaumwa. No. Tunatakiwa tuondoke tumeacha watu wote wameponywa. Sawa? Tutasema maneno pamoja pamoja na nyie. Tutazungumza maneno. Sawa? Kristo hapo hapa tutazungumza, tutaweka mikono, tutazungumza, tutaweka mikono, kila kitu kiwe sawa sawa. Kwa hiyo una ndugu yako na nini? Njoo. Njoo. Kristo tumekuja. Ninaposema Kristo namaanisha hivyo. Naitwa Kristo Caesar, naitwa Kristo Oscar, unaitwa Kristo nani? Kristo Kam. Siku hizi mbili utakuja kuelewa ninapozungumza Kristo maana yake ni Kristo, maana yake ni mpako mafuta, mwana wa Mungu. Ndio maana ya Kristo. Anasema watu wanasema mimi ni nani? Wanasema wewe ni fulani, wewe ni fulani. Lakini nyie mnasemaje? Anasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Maana yake Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu tumekuja, ndio maana wanasema Kristo tumekuja. Hatuwezi kuondoka Urambo watu wanaumwa, haiwezekani. Lazima watu wapokee uponyaji hivyo. Amen. Mmebarikiwa sana, tunawapenda sana Urambo.
Nilikuwa naishi maisha ya kuogopa sana, kwa sababu kwenye wachungaji wetu hapa wilayani walikuwa wanatufundisha mambo ya mauti, na tulikuwa tunaogopa sana kwa sababu kila mtu akisimama madhabahuni anafundisha mauti mauti. Sasa mara nyingi tulikuwa tunasikiliza mchungaji Sisa Masisi akifundisha habari njema, na tulimfuatilia, niliendelea kumfuatilia anapohubiri maneno ya uzima. Sasa nikana tathmini kwa jigeni wachungaji wetu wa hapa wanahubiri mauti. Wanatuhubiri mara nyingi mauti, mafungo ya 10, sheria nyingi. Alafu nikija kuchukua kwa mchungaji Sisa Masisi, yeye sijai kusikia anafundisha habari za mauti. Yeye habari za fungo la 10 hapana. Yeye anafundisha habari za maneno ya uzima. Na nilifurahi sana kuwa namsikiliza.
Mimi naitwa Elizabeth Mkwenda. Ninakaa wilaya ya Urambo, lakini kijiji changu ni Ukondamoyo. Mimi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kondamoyo. Nimefurahi sana na nimependa sana. Wakati bado sijajua, nikiwa naangalia televisheni ya Chomoza, nilifurahi sana kukiona kipindi hicho cha Mzee wa Neema na nikavutiwa sana. Lakini Mungu ni wa ajabu. Baada ya siku chache kipindi kimenikuta nikiwa wilayani kwangu. Baada ya kusikia mahubiri nimebadilika. Mahubiri ni ya ukweli. Mahubiri hayo Yanafafanuliwa zaidi kwenye Biblia na neno linajulikana kabisa. Ni kitu ambacho nilikuwa ninaelewa vitu vingine tofauti, lakini kupitia hiki kipindi cha Neema na Ukweli, mimi kama mimi nimebadilika. Nilikuwa sijajua mambo mengi, nilikuwa nasoma Biblia, lakini Biblia kipindi fulani ilikuwa inaenda vinginevyo sivyo ilivyo. Na ninampenda sana Bwana Yesu kwa kuwaleta watu hawa kupitia Chomoza, hasa huyu mzee wa Neema pamoja na kundi lake. Wametubadilisha sisi watu wa Urambo. Na semina ilikuwa ni nzuri sana, imenizibua ufahamu mimi ambaye nilikuwa sifahamu. Kwanza kupitia kipindi cha Mimi Mwenye Haki sikujua maana yake ni nini, lakini kupitia semina ya jana nimefahamu maana ya nini mwenye haki, na nimefahamu maana ya nini vijana wetu wanavyopata shida. Kwanza juu ya mavazi nimefurahi sana. Nilikuwa napata shida sana, vijana wengi walikata tamaa kuja mpaka makanisani kwa sababu ya kitu cha kuvaa. Wakivaa nguo zao zinaonekana kama hazifai mbele za Mungu, lakini ni nguo ambayo inafaa mbele za Mungu. Na nimeona maombi yao hayaji tofauti, ni maombi ambayo yanafafanua, ni ya ukweli. Mimi nilikuwa nikiomba, najua unamwomba Mungu, Mungu atakusaidia, lakini kwa muda mwingineo. Lakini kupitia kipindi hiki na semina hii, Mungu ukimuomba wakati huo anatoa jibu. Na ninaomba na ninawashauri watu wote wilaya ya Urambo waje kwenye hii semina, waje kujifunza neno la Mungu. Ni neno lenye ukweli na uwazi, halipotoshi, linajenga, halibomoi, bali linatufanya sisi tusonge mbele. Ninawasihi sana wamama, vijana na wababa waje kwenye hichi kipindi. Asanteni sana.